Tena si Kimanzichana, nyuma ya Kimanzichana. Kazi kubwa tuliyoifanya ni kuutoa Kimanzichana kuuleta Mkamba. Umeme umefika Kizapara na umeshawashwa. Umeme tumeushusha Tungi. Umeme sasa tunauteremsha Mkerezange. Umeme tumeupeleka Chamgoi. Umeme tumeuleta Mbulani mpaka kufika mwezi Januari insha Allah. Kandarasi tumeshampata. Umeme sasa unakuja Kibuyuni, unakwenda Mkuruwili, unakwenda Mbezi Mlungwana, umeme unakwenda mpaka Kibudi. Mkuruwili hoye, Kibuyuni hoye, Kibudi hoye, Nyatanga hoye. Wakati nilipokuwa nautoa umeme kutoka Kimanzichana kuuleta Mkamba na baadaye umefika Mbulani, watu hawakuamini. Leo tunapozungumza umeme uko Mbulani. Sasa tuna kazi ya kuutoa Mbulani kuuleta Kibuyuni na kuusambaza katika vijiji vingine mbele ya Kibuyuni. Na labda Kibuyuni imekaa kimya, labda Kibuyuni watu hawataki umeme. Kimya tena. Hata nimesema hivi, nirudie. Haya, miaka 5 iliyopita umeme haukuwepo Mkamba. Mimi katika jambo nililohakikisha ni kuufikisha umeme Mkamba na unawaka. Sasa tumeuleta Mbulani, hatua ya kwanza. Tunautoa Mbulani, tunauleta Kibuyuni. Emani ilianza kupata hofu, labda watu wa Kibuyuni hawautaki umeme. Emani si nikawaletea jambo wazazi wangu hamlitaki. Kama hamlitaki, mimi nimwambie huyo mzee Magufuli, ai, sie huko kwetu Mkamba hatutaki umeme. Mzee Kabuma, ai babu uniambie tu kama pale kama hatutaki sie tuendelee kusaka kinokela chetu, wewe niambie tu. Mimi ugavu bado ninao babu. Aya, asante. Aya. Lakini hata jina lako usimesikia nimekuita. Usiwe na wasiwasi, nitakuona. Lakini kama haya ninayoyasema ni ya ukweli, yatatokea kesho au kesho kutwa. Ndicho ninachokiona. Na ndio maana kuna watu kutokana na hiyo hamu mlionayo ya kupata umeme kwa haraka, kuna watu nasikia wanakuja wanaweka kambi hapo Mbulani. Wanatangaza maneno wasiyoyajua. Wanazungumzia umeme hawaujui ulikotoka. Wao wanazungumzia barabara, nasikia siku hizi kila wakizunguka wanashuka Mbulani. Kila wakizunguka wanateremka Mbulani. Wazazi wangu wa Mkamba, wazee wangu wa Kibuyuni, wazazi wangu wa Mbulani, Mkuruwili, Mbezi Mlungwana, Nyatanga, Kibudi, tafadhalini. Hao hawaijui mipango hii ilikoanzia wala inakoendea. Hao hawaijui mipango hii inakoanzia wala inakoendea. Tunaoijua mipango hii ilikoanzia na inakoendea ni sisi Chama cha Mapinduzi, CCM oye. Tunasikia wanakuja kuizungumza hii barabara, wanasema kuhusu barabara, muwaulize tulivyojenga barabara kutoka Usawa, kutokea Bupu Nyatanga, tukaja mpaka tukatengeneza kuelekea Mkuruwili. Wanajua tulikoipata hiyo pesa? Ni sisi ndio tunaojua.
Na tayari nimeshaomba pesa na tayari tunayo mkononi, na siku chache zijazo insha Allahu taala, kabla mvua ya masika haijaanza, mtamuona mkandarasi, na nimemwaomba mkandarasi ashirikiane vyema na serikali ya kijiji cha Kibuyuni na Mkuruini, na nitamwambia na yule wa Mbulani washirikiane kwa pamoja. Tumeshapata fungu kwa ajili ya kufanya marekebisho. Kwa kuanzia tunakwenda kuirekebisha hali ya pale Zogwali. Biashara ya Zogwali tunaachana nayo, maana yake tunarekebisha pale papitike masika yote na kiangazi pasipo shaka yoyote. Pesa hiyo tunayo, tunajenga mifereji, tunaondoa utelezi, tunarekebisha hali ya barabara hiyo, kwa maana ya mlima, watu na bodaboda zao wapite kwa urahisi, watu na mazao yao wapite kwa urahisi. Masika inayokuja hakuna atakayekwama tena katika Zogwali hiyo. Uko pale pale. Mheshimiwa Waziri Jafo tunashirikiana vyema, alikuja akaenda mpaka Saga akaikagua. Tumeshaingiza katika maandiko ya serikali. Insha Allah katika awamu hii tunayoiendea, lengo letu hili litafanikiwa na hii barabara itainuka sana. Na ndio maana ninawaomba kwa heshima kubwa na taadhima, maendeleo hayana chama. Najua wako watu wa Chama cha Mapinduzi wengi sana hapa kuliko vyama vingine, lakini wako wachache kwa hivyo vyama vingine, na wao matarajio yetu watampigia Rais Magufuli, na wao matarajio yangu watanipigia mie Ulega, na watampigia Dude Hamisi Dude, kwa sababu sisi ndio wenye sera na wenye mipango ya uhakika ya kuweza kufanya haya yanayohusu maendeleo ya watu. Wengine wanakuja kuwatapeli na kusema maneno wasiyoyaweza. Kwa mfano, mtu wa ugombea hapa wa vyama vingine vya upinzani.